Ikiwa kuna mmoja kati ya wanandoa ni muhuni, anafanya matendo ya kihuni sirran au ayanan, iwe hayo matendo anayafanya ni kwa siri au hayo matendo awe anafanya kwa dhahiri. Mmoja kati ya wanandoa akiwa anafanya mambo ya kihuni, basi lazima hiyo nyumba italeta shida tu, hata kama sio leo basi kesho lazima shida itapatikana. Sababu haya maswala kwanza huwa hayajifichi, haya maswala yanachelewa tu kujulikana, lakini kusema kwamba anaweza kujificha mtu akafanya uhuni alafu ukasema ule uhuni mtu anaweza kujificha, sio kweli. Atachelewa tu kujulikana, lakini ipo siku ataingia kwenye mtego na litajulikana jambo lake. Mambo yataharibika, amani itatoweka, maelewano yatakuwa hakuna, na furaha katika nyumba hiyo itapotea tu. Kwa hiyo lazima watu tujitathmini, tukiona tuna mambo fulani ya ajabu ajabu, hebu tuyaweke pembeni katika hali hizo.